Usiku kutokana na njozi ambayo imekujia. Kuna mwingine unakuja kuta usiku anaweza akalala, inamjia njozi, anavishwa sana, na akiamka anahema, jasho linamvuja. Lakini kuna mwingine unakuja kuta inawezekana mtu akakumbwa na upepo mbaya. Kimfano, napenda sana kuelekeza kitu kimoja muhimu jamani, itakapofika saa 12 magharibi hile, kama kuna watu hapa magharibi, naomba milango ya nyumba zenu kama iko wazi, basi naomba muifunge, na hata kama madirisha ya nyumba zenu ziko wazi, naomba shusha pazia zako au funga dirisha zako. Muda huo wa magharibi ndiyo mashaitani wao wanaingia katika nyumba kwenda kujificha kutokana na adhana inapokuwa inaadhiniwa. Nachunguza kwa umakini, wengi sana wanakumbwa na madudu haya muda wa magharibi. Sasa wewe mama yangu au baba yangu, ukijiona kwamba muda wa magharibi umefika, funga milango yako, usiache wazi milango, kwa sababu wanaposikia adhana wale mashaitani wanakimbilia katika nyumba yako kwenda kujificha. Sasa basi, endapo kama ndugu yako ama we mwenyewe umekumbwa na upepo mbaya wa kijini, majini wako wengi sana, majini wako wengi. Kuna kina Subiani, wako kina Maimuna, wako kina Jargush, wako kina Gawash, wapo kina Kanash, wapo majini tofauti tofauti na koo zao. Lakini kama endapo utajihisi kwamba umekumbwa na upepo mbaya, mtu pengine mtoto wako kakumbwa na upepo, inafika mahala wenyewe mnaita degedege, si ndio? Mtoto wako amekumbwa na vitu kama hivyo, usipate tabu, usihangaike sana. Mshike mtoto wako kichwa, mgeuze sikio lake la kulia, msomee Bismillahir Rahmanir Rahim 40 na 40 na katika sikio lake la kulia, Bismillahir Rahmanir Rahim 40 na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama kuna mdudu yoyote mbaya ambaye alijisubutu kukaa katika kiwiliwili chake, anakimbia kwa idhini ya la ilaha. Lakini jambo lingine, inawezekana kuna mtu ghafla kaanguka, anahangaika, yule mdudu amemvaa, nini cha kufanya? Chukua maji kwenye kikombe. Ukishachukua yale maji, kisha baada ya hapo yasomee yale maji, kul a'udhu bi rabbil falaq, suratul falaq, msomee yale maji, yasomee, kisha baada ya hapo yaweke kwenye kiganja chako cha mkono, mchape nayo kwenye uso wake mara tatu. Hata sasa hivi hapo una uwezo ukaonyesha tu, yani ikakutokea ghafla tu, wewe tumia, mchape mtoto wako mara tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, unamkuta ananyanyuka mwenyewe. Ukimuuliza anakwambia niko safi. Huo ni uwezo wa la ilaha. Lakini wapo watu ambao wanasumbuliwa na majini maiti. Jini maiti anakusumbua. Yaani ninaposema jini maiti maana yake namaanisha hivi, unaweza ukamkuta mtu kaanguka alafu unamkuta kakauka, ajitikisi wala afanye nini. Mlishamuona mtu huyo? Yaani unaweza ukasema kakauka kabisa, hati ajikunje, yani kakakamaa. Mlishamuona huyo mtu? Anakumbwa na jini anaitwa jini maiti. Sasa nakupa elimu ya ziada usipate tabu. Endapo kama sisi hatupo, tuko katika mikoa mingine huko, tuko katika nchi nyingine huko, wewe umekumbwa na jambo kama hili, ndio nakupa darasa hili la Mtume Muhammadi. Mtu namna hiyo ukimwona amelala, chukua unga nini, chukua unga, chukua na chumvi ya unga, vichanganye pamoja vyote, kisha baada ya hapo mpitishie hapa karibu na pua hapa. Ukimpitishia dakika 3 tu ananyanyuka na kuwa mzima kwa idhini ya la ilaha. Hiyo njia nakupa hii njia kwa ajili ya watu wanayekumbwa na jini maiti. Kuna mwingine unaweza ukamweka hapo ukamsomea wewe sura zote ukamaliza na unamkuta yuko ngaa. Wewe chukua unga wako, chukua na chumvi, mpitishie tu hapa. Dakika 3 tu ananyanyuka na kuwa safi kwa idhini ya la ilaha. Tusemeni la ilaha illallah. Nimeona nitoe somo hili, darasa hili, lengo na mazumuni ili mbaki na faida hiyo. Nikitazama mazingira ya kwenu huku, nikitazama tu haya mazingira ya kwenu, najua kabisa huko mashaitani wako wengi. Yaani huko mashaitani wako wengi. Mashaitani wanakaa katika miti mikubwa, wanakaa kwenye maboma. Kwa hiyo wanapojificha mle, ndio maana hata nyumba zenu mnapomaliza kujenga, mnahitajika mzifungue nyumba zenu, muhamie kwa dua. Usipohamia kwa dua, lazima kuna misukosuko utaipata kwenye hiyo nyumba. Kwa sababu gani? Wengine wanafanya nyumba yako ndio benki, wanahifadhi miduana yao. Wewe ukiingia mara unakuja kukuta nyumba mara inawakawaka moto ovyo, nyumba mara ukikaa hivi. Nakwambia hivyo, kuna mtu alikuja kwa shekhe anasema hapa hapa mji huu, anasema yeye anaweza akakaa, anafanya kazi machinjioni huyo mtu, sikutajii nani, lakini anaweza akakaa, ghafla tu anaona kwenye chumba cha watoto kwenye mabegi ya nguo moto unajitokeza, moto unawaka. Wanaona moshi, wakienda kule wanakuta nguo zinateketea, wanatoa. Anakwambia siku ya kwanza kwenye chumba cha watoto, siku ya pili cha watoto. Nikasema labda kuna moto hao wanachukua wanaingia nao. Anakwambia siku hiyo asubuhi ndio kwanza nimeamka, maana yake hata jiko halijawashwa. Ghafla naona moshi ndani. Tena wapi? Chumbani kwangu mwenyewe sasa. Anakwambia hicho ndio kilichonitisha. Namuuliza, wewe kuna kibiriti umewasha huko? Hakuna. Maana yake tayari ni mauzauza ambao yako kwenye hiyo nyumba. Sasa ukiona uko hivyo, simama kidete kwa kufanya dua, na ndio maana nyumba yako usihamie bila dua. Kijana kaja, sijamsikia hata mtu mmoja kati yenu hapa pengine aliyesema shekhe, naomba uje nyumbani unifanyie dua. Hakuna hata mmoja hapa. Maanake inaonekana nyumba zenu nyie ziko vizuri, hakuna hata mtu. Au shekhe, kuna mtu alikuja alikwambia kwamba bwana uje nyumbani unifanyie dua? Tusemeni la ilaha illallah. Ndugu zangu, muda umekwenda, tutosheke na haya, isipokuwa yoyote yule ambaye hajaandikisha dua ya alwiqaya.